Inakuwaje mtazamaji wa Bongo5 TV? Moja kati ya story ambayo tunayo siku ya leo ni story ambayo inamhusu msanii wa Bongo Flava kutokea lebo ya WCB Wasafi. Hapa namzungumzia LAVALAVA, Mr Love Bite. Jana LAVALAVA alienda kwenye the playlist ya Liliomi, na moja kati ya swali ambalo aliulizwa ni swali ambalo linahusiana na IRENE UWOYA. Kama ambavyo tunafahamu ama kama ni mfuatiliaji ama uliona kwenye usiku wa Tanasha pamoja na Mama Dangote ama kwenye ile birthday yao, LAVALAVA alionekana kuwa karibu sana na IRENE UWOYA. Kitu ambacho kiliwashangaza ama kiliwashtua watu wengi sana kuona ule ukaribu wakati hatujazoea vitu kama hivi. Kwa hiyo watu walishangaa sana kuona LAVALAVA ana ukaribu na IRENE UWOYA. Kwa hiyo kila mtu akawa amejipa majibu kichwani mwake kwamba labda wanadeti au wapo kwenye mahusiano au labda ndo anaanza vile wanafuatiliana, LAVALAVA labda ndo anaanza kumfuatilia mwanadada na hivyo, maana pia hata mapozi yao pia yalikuwa kidogo kama kuna walakini hivi. Lakini jana kwenye the playlist ya Liliomi aliulizwa kuhusiana na hilo swali, na kitu ambacho alikijibu ni kwamba alisema kwanza IRENE UWOYA ni mwanadada mzuri ambaye anavutia, na mwanaume yoyote yule mwenye akili zake timamu basi akimuona IRENE UWOYA lazima atavutiwa naye na atatamani kuwa naye. Ila yeye na IRENE UWOYA ni washikaji tu, lakini pia alisema IRENE UWOYA pamoja na ushikaji ambao wanao basi pia anamcrush, yani ikitokea ama akipata nafasi ya kuwa naye basi anaweza kuwa naye. Ni mwanamke ambaye anatamani kuwa naye katika wanawake wote kwenye industry, upande wa movie, upande wa mziki, ma video vixen wote, wanawake wote ambao ni ma celebrity. Mwanamke ambaye anamvutia sana ni IRENE UWOYA, na mwanamke ambaye anamcrush sana ni IRENE UWOYA, kwa sababu IRENE UWOYA pia alisema ana tabia nzuri tofauti na vile ambavyo labda tunamfikiria ama tunamuona, ana tabia nzuri ndani yake, na ni mwanamke ambaye amekamilika, anafaa kuwa wife material kwa mujibu wa LAVALAVA. Anafaa kuwa wife material. Ni mwanamke ambaye labda ukimwambia kupikie chai unahisi labda amekupikia BIRIANI na hivyo. Kwa hiyo alimwagika maneno mengi sana pale kuhusiana na IRENE UWOYA na alimsifia, lakini kikubwa alisema kwamba yeye na IRENE UWOYA ni washikaji, lakini akipata nafasi ya kuwa naye, maana pia ana mpango wa kuoa, kwa akipata nafasi basi anaweza mambo yakaenda sawa tu, yeye na IRENE UWOYA wakakaa sawa, wakaongea na kila kitu kikawa sawa tu. Hii ni Bongo5 TV. Kwa story nyingine endelea kutufuatilia.